Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Kuna baadhi ya watu wanasema siku zinakimbia, kuna baadhi ya watu wanasema siku ziko slow. So hii ni topic ambayo pia itabidi tuidiscuss siku nyingine. Unahisi ni kipi ambacho kinafanya siku zikimbie na wengine wanasema siku ziko taratibu, au sio? Lakini right now inabidi tudeal na dongo letu la leo.
Yes, kwa sababu kwenye mchongo nitawaambia point 5 ya jinsi ya kuondokana na harufu mbaya ya mwili.
Yes.
But this time I have to diss and tell them wale ambao wanakuwa wanajiendekeza na harufu mbaya za mwili yao. Sometimes kusema kweli tunajitambua kwamba mimi nahisi kama nina kijasho au nina kijasho, lakini unakiendekeza ni you don't shower, you don't do anything about it. Utafuta hata tissue ukajifuta in case you're sweating, na kijasho kinakuwa kinatia hasira maana kinasumbua watu wengine. So guys, please naombeni tuwe wasafi wa mwili. Yaani mwili, I don't mean kijasho tu, mdomo. Mtu akikwambia tu mambo you wanna suffocate kwa sababu harufu ni mbaya. Hujaswaki kama siku 3, 4, 5.
Kama basi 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 basi.
You know what I mean? Like una rasta sawa, unapenda aina ya rasta, lakini kaoshe basi nywele zako, yani ukipita ina mijasho jasho, yani ina harufu nyingi.
Wasamee, wasamee. Wasamee, wasamee.
I think nyumbani kwenu hamna mbu kwa sababu harufu ulizonazo mbu cannot survive around you. So please guys, naombeni tuwe safi please.
Bwana wewe.
Yani it's so disgusting.
Mimi nikiwaambiaga mnabisha sasa. Bora waambie Shimii mwenyewe ili kidogo muweze kuelewa.
Yes. Ushakutana na mtu na kijasho, anapita kule mbali lakini unakisikia.
Mie wewe.
Unajua kile kijasho hadi machozi yanakutoka. Jasho, yani chozi jembamba.
Hatari.
Yes. Hey guys, hapana. Too much.
Oya, design kama leo ndio ilikuwa dongo letu la leo, waliwahusu wale wote ambao design kama povu limewafikia kina mwana. Tuko na wageni wetu studio pia, time hapo tutapata nafasi ya kumfahamu mmoja baada ya mwingine. Tukianza right now.
Naitwa Like Shwari.
Nani?
Like Shwari.
Like Shwari.
Shwanga Master.
Shwanga Master, okay?
Yep.
Ni nani wewe Shwanga Master Like Shwari?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava.
Ah, okay.
Ya, nafanya Bongo Flava.
Naam.
Yes.
True that. Hapo.
D Baba, mimi naitwa D Baba. Yeah.
Maliza bro introduction yako.
Mimi naitwa D Baba na ni msanii wa Bongo Flava pia.
Ah, okay. Nataka niame sasa nikahakikishia kwamba umemaliza ili niweze kuhama.
Okay.
Hapa buda.
Bwana, mimi naitwa Kezo The Finest, ni msanii wa Bongo Flava na pia ni producer pia.
Okay. Una manage vipi sasa? Producer, msanii wa Bongo Flava. Unajipendelea sana.
Ah, hamna kujipendelea, unajua kuimba na kufanya production ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo unaweza kujikuta muda mwingine uko peke yako studio umepiga dundo nini, unajikuta unapata mzuka, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuimba ni plan B. Ukikosa muda, yani ukikosa cha kufanya, hamna wateja, unaanza kuimba mwenyewe.
Sio plan B, unajua producer yoyote duniani alianzia kwenye kuimba. Kama si kuimba basi alikuwa na rap katika hustling zake mpaka akajikutana kwa
Producer yo, rudia kauli yako ili kufunza.
maproducer wengi, yani maproducer wengi duniani, sio naomba ni maproducer wengi duniani walianzia kwenye kwao wenyewe kwanza kuimba.
Producer yoyote umesema au unarekebisha? Ah, okay.
Kuimba aidha ama kurap.
Kwa nataka kuniambia hamna producer aliyeanza moja kwa moja kugonga mdundo tu.
Ah, sidhani, lakini wengi ambao mimi nakutana,
Kwa hiyo unaniambia Master J alikuwa anaimba, Pifa alikuwa anaimba, Maneke alikuwa anaimba.
yeah, yani iko hivyo.
So wewe ulianza kuimba, ulianza kuproduce afu unaimba.
Mimi nina uhakika kabisa. Mimi nilianza kurap, nikaja nikawa naimba, nikaja nikawa napiga instrument na nini na vitu kama hivyo, matokeo yake nikawa nafanya
Okay.
Kwa una studio yako mwenyewe bro.
production. Yeah, tuna studio The Sound Music.
Okay, inaitwaje? The Sound Music. Okay, tule mwanangu.
Yeah.
Umemshirikisha producer au producer akakushirikisha wewe?
Hii naweza nikasema ni collab tu ilitokea ya studio pamoja, kwa sababu mimi pia ni msanii wa lebo hiyo studio The Sound Music.
Studio ipi? Wewe ni msanii ambao uko chini ya The Sound.
Yeah, The Sound.
Na lebo yako inakubenefit nini? Tumeona wasanii wengi sana ambao wako wakimbilia lebo lakini hawajui faida za lebo.
Mimi naweza nikasema kwa muda huu ambao nimefikia sasa hivi, zipo faida nyingi ambazo nimezipata, japo sio labda za kimaslahi, lakini at least pale nilipofikia kwa sasa hivi,
Ndio hizo tunataka kujua faida zipi?
nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufanya kazi, tumeweza kufanya kazi kama hii hapa tulipofikia sasa hivi. Hiyo ni hatua pia na ni faida pia ambayo tumeweza kuipata
Unamsikiliza nani kama inspiration wako?
kwa hapa. Okay.
Ilikuwa ni kwa huyu hapa.
Nilikuwa namsikiliza sana Professor J ya baada ya Albert Mangwair kuondoka duniani.
Professor J. Okay.
Yep.
Kutokana na muonekano wako, naomba nikuulize swali, unafahamu muonekano wa msanii ukoje?
Muonekano wa msanii. Muonekano wa msanii ninavyofahamu mimi binafsi kwamba ni yule mtu anakuwa tofauti na mtu wa kawaida kabisa.
Hata bosi ni tofauti na mtu wa kawaida lakini sio msanii.
Muonekano wake unakuwaje?
Yaani kuna namna msanii natakiwa niwe kwamba msanii ni kwamba natakiwa kumfanya mtu anizungumzie.
Ndo vipi? Okay. Ugumu wa mziki so far umeona uko wapi?
Ugumu wa mziki. Ugumu wa mziki mimi ninapoona ni kwamba asilimia kubwa, kwa mfano binafsi, sio kwa watu wengine. Mimi binafsi ni kwamba usimamizi wa mziki wangu sina. Kwa hiyo najitahidi sana nguvu yangu kuisukuma, lakini najua ningepata usimamizi mkubwa ningefika mbali sana.
Mfano mimi nina pesa na napenda kumanage wasanii, okay?
Yep.
Nipe sababu za kukumanage wewe na sio huyu.
Sababu.
Ah.
Sababu za kunimanage mimi ni kutokana na mpaka nikaongea kwamba nahitaji na nini, kwamba uwezo ambao ninao. Kwa hiyo mimi naweza kusema uwezo pia ni sababu za kunimanage mimi.
Nimekutana na managers wengi sana na nimepiga na managers ambao pia wako nje ya nchi ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava, na asilimia kubwa wengi wanatamani wa manage Harmorapa, kitu ambacho mimi binafsi pia kimenistua sana. Wengi wanasema kwamba mimi nataka ni manage au nataka poa nisi manage lakini nitie mpunga pale. Unahisi why, yani hiyo factor hiyo unahisi ni nini?
Najua wanaojitokeza kwa brother Harmorapa kwa leo ni kwa sababu ya kuwa wameshaona kwamba kila kona akipita anazungumziwa Harmorapa, lakini hawajajua chimbuko lake ni wapi na mpata.
Okay. Do you think unadhani ile effort ambayo ameifanya, kwa sababu kila tukiamka kuna kiki la kiki na kiki la kiki, kiki ile na kiki lile na kiki lile. Unahisi kwamba wewe pia tukianzisha leo kiki fulani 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 inaweza ikakuweka sehemu fulani watu wakasema wanataka kumanage?
Kwa mimi nilichokiona ni kwamba katika nani unaweza ukafanyiwa hivyo lakini usitoke pia, kwa sababu kila mmoja na nyota yake na riziki yake pia. Kwa hiyo riziki inaweza kupitia kwenye kiki, pia riziki inaweza kupitia kwenye kipaji cha mtu pia. Yep.
Okay.
Ni producer yupi ambaye unatamani ukafanye kazi kwake? Either ukaimbe au ukae studio kwake, kwa sababu tayari una studio yako.
Wapi hapa Bongo?
Yeah, Bongo, shika mic fresh.
Kukaa sidhani, yani kwenda kukaa kwenye studio ya producer fulani sidhani, labda kufanya wimbo.
Okay, nyimbo.
Kufanya wimbo mtu kama Maneke hivi.
Maneke.
Ni mziki gani huwezi kuproduce? Maana I'm sure sio kila like
Kusema ukweli hakuna mziki ambao siwezi kuproduce.
unaweza ukaproduce mziki wa aina yoyote.
Yoyote, yani mziki wa aina yoyote mimi.
Wanasemaga mganga hajigangi. Inakuwaje producer anaweza kujitengenezea ngoma na akapita yeye mwenyewe mule mule na akafanya mixing na ngoma ikaisha?
Inawezekana, inategemea tu na wewe mwenyewe umejiseti vipi, lakini kila kitu kinawezekana ukiamua mwenyewe.
Kwa ni maamuzi ya kinyozi kujinyoa mwenyewe, si ndio hivyo?
Ni maamuzi tu na kufanyia kazi. Ni maamuzi tu.
True that, true that. Mwanangu, hii ni ngoma ya ngapi ambayo unafanya chini ya huu mwamvuli?
Hii ni ngoma ya pili.
Hii ni ngoma ya pili.
Ya pili ambayo imetoka, lakini zipo nyingi ambazo tumeshafanya.
Na je, inaruhusu wewe kwenda kufanya pia studio nyingine ngoma au?
Ah, hapana, aisee, hapana.
Hairuhusu, eh? Alright, tufungue safe kabla tujaenda short break ili tuweze kudondoka na mchongo wetu.
Njia rahisi ya kukata harufu ya mwili. This is very sensitive na inatakiwa imuhusu kila mtu ambaye kuanzia wasafi mpaka sio wasafi, kwa ajili ya kuimprove na pia kwa ajili ya kujitolea hizo harufu mbaya za mwili. Of course, cha kwanza lazima uoge at least mara mbili kwa siku. Let's say asubuhi, then baadaye mizunguko yako, umetoka shule, chuo, kazini, then ukirudi nyumbani at least uoge tena. Inakusaidia kwanza kutoa harufu mbaya na pili kuwa fresh, mwili wako unakuwa fresh, vinyweleo vya ngozi yako vinatanuka, vina breathe, unatokana na jasho na uchovu and stuff like that. So please guys, kuoga at least mara mbili kwa siku. Then unaambiwa kuosha nywele kwa wakina dada na wale ambao wana rasta ama dreadlocks ama nini, zio zinaoshwa at least once a week. Yani hiyo ni at least, yani iwe mara moja kwa wiki, kwa sababu mijasho, minini, makofia tunayovaa, tunavolala, tunaamka, yani mambo mengi yanakuwa yanaendelea kichwani. If you don't wash your hair, it's terrible and sad news. Kingine pia unaambiwa piga mswaki na hakikisha sometimes unasukutua kila baada ya kula. Kuna vyakula vingine huwa vinabaki kwenye mdomo na vinasababisha kinywa kutoa harufu mbaya. So Kuswaki mara kwa mara asubuhi na kabla hujaenda kulala ili kufanya meno yako yawe safi na salama na pia kuondokana na harufu mbaya ya mdomo. Inawezekana pia unanukia vizuri lakini mdomo wako unanuka vibaya, you see? So hiyo pia inakuwa ni harufu mbaya. Kingine pia unaweza ukaoga ukavaa safi lakini pia unavaa soksi chafu. Soksi zina harufu balaa. Yaani unaweza ukakaribishwa kwa mtu then ukavua tu viatu kwa ajili ya kuingia ndani, lakini soksi zako zikafanya nyumba nzima hali ya hewa ikabadilika. So guys, tuanze kuvaa soksi safi, tusirudie soksi kwa sababu harufu ya soksi yani ni terrible. After mwisho pia tunashauriwa tutumie marashi. It's not bad. Kiperfume kidogo, deodorant or something, ama limao kwa watu ambao wanatumia malimao kwa ajili ya kukata kijasho na vitu kama hivyo, so unaruhusiwa pia kutumia. Yani sometimes nguvu zetu zinaishia hapo, unaweza kukaa juani jasho likatoka, lakini kama umepulizia marashi unanukia vizuri, yani unukii jasho, unanukia harufu ya perfume. So please guys, tuache kunuka, tuanze kunukia vizuri. Okay? Nifungie safe, tuende kwenye short break. We'll be right back. Don't go nowhere.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Ha, ongea Shimii.
Alright. Chague mnyama mmoja wa porini alafu mfuge nyumbani kwako, ungemchagua nani na ni kwa nini? Hiyo ni chamba topic yetu ambayo tutadiscuss hapo baadaye. So all you have to do right now ni kudondosha comment zako nyingi kwenye mtandao wetu wa Facebook ambao ni facebook.com/tv.tv. You good? Alright, poa.
Yeah, okay, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Design kama tunasukuma wiki yetu mpaka dakika ya mwisho inapofika Ijumaa, yani kama tunaitamani hivi sana ila fresh tu ndo mchaka mchaka unakuwa umekaa poa na umekaa sawa.
It's Tuesday.
We are looking forward to. Unajua ukisha look forward to kitu, yani hizi siku zote zinakuwa exciting sababu you're looking forward to that last day.
Okay, fine.
Oh, true that. Oi, sasa ni time ya kutazama pia zile video ambazo wageni wamekuja nazo kwa siku ya leo, au sio? Press play.
Impressive.
Imekuwaje Bill Nenga akawemo humu? Ni collab ya yani yeye kashirikishwa au?
Bilinenga tumempa collab. Tumemshirikisha mwenetu.
Na kwa nini Bill Nenga? Kwa nini sio wengine wengi tu? Darasa pia naona angefit humo.
Ni kweli Darasa angeweza kufiti humo, lakini kwa sisi tumeona Billnass ndo kafiti zaidi katika hiyo wimbo.
Okay.
Amefit vizuri. Na nahisi kama amebeba hii ngoma sana.
Yaani yeye ndo kashine kuliko wenye nyimbo au?
Ameshine. Yeah.
Sisi ndo tumeshaini kuliko yeye.
Kuna asa haya ni maoni babu, usibishane nayo.
Bwana we.
Alafu nahisi kama kuna mistari fulani tulikuwa tunajaribu kuiforce. Na nipe sikia, nipe city ni city.
Ngoma na.
Sijui nisije nikakucheat.
Vionjo hivyo bwana.
Yeah, na yani kabla tulikuwa tunajaribu ku rhyme.
Vionjo. Mbona wewe umeonekana sana producer afu pia una verse ndefu sana kuliko mwana hapa.
Yaani amesikika hata nikadhani ndo msanii alafu ndo producer.
Mimi ni producer lakini pia ni msanii pia. Kwa hiyo kuonekana sana pia sio tatizo.
Ni nini ambacho ulikuwa unakihitaji kwenye hii ngoma?
Nilichokuwa nakihitaji hapo ni kwamba nilizungumzia kwamba star wa leo hajanikatisha tamaa kutokana na kwamba tunaona kwamba muziki unaenda unabadilika. Yaani sawa hata nikizungumzia maisha kwamba kuna tajiri wa leo amvunji moyo maskini
Umechukua mistari mingi sana ya nyimbo nyingi sana za zamani umeweka ndani ya nyimbo moja.
ya wasanii 17.
Na imefika to the point sijaelewa bado. Star wa leo anamkwamisha wa zamani, wa zamani anamkwamisha leo. Yaani sijaelewa kabisa. Nimeona tu mistari mingi sana ya nyimbo za zamani. Mgambo anaruka na kanyagana mara chigate gwan.
Mara mimi na madem dam dam.
Mwambie DJ azime muziki sijui nini nini. Yaani what's up?
Yaani
Nikajaribu kufanya hivyo, ni ubunifu wangu binafsi kwamba kwa sababu nimemzungumzia star wa leo kwamba hajanikatisha tamaa. Kwa hiyo nisingeeleweka kabisa kwamba kivipi. Kwa hiyo nikajaribu kuwakumbushia kurudi nyuma kwamba watu wajue kabisa kwamba kuna fulani alikuwa leo hii ame naniliwa, yani madaraja yale.
Kwa mawazo yako, kwa mtazamo wako, unahisi ngoma itaishi kwa muda gani? Yeah, mimi naona nasikia kutoka kwako.
Hii ni ngoma kwa muonekano wangu wa hii ngoma. Ni ngoma ambayo inaishi.
How long? Mimi nataka kujua muda gani. Yaani uwe mwenyewe hapa hapa.
Haina muda kwa sababu kila siku, kwa sababu mimi pia naweza kuwa ni star wa leo.
Kwa hiyo itaishi sana.
Kila mmoja anaweza kaa.
Hii ngoma yako ina uhai wa muda gani? Unajua kuna msanii mwingine anaweza kaja kwambia miezi 6, miaka 2, bwana Tibwa hii nimetoa hii kesho tu sitaki hata iendelee. Yeah. Kwa hiyo unahisi itaishi kwa miaka mingapi?
Hapana, kwa sababu nimezungumzia kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo sija, ndio.
kwa tutaishi muda mrefu. Ah, okay. Star ni nani? Wewe ukiambiwa mdefine star.
Star Star
Maana ushajiita star mpaka hapo. So hebu niambie tu star ni nani?
ndio. Star wa leo nilomzungumzia huyo.
Ah, star.
Star
Achana na uliyemzungumzia kwenye ngoma yako. Star kama star. Star ni nani?
Star ni yule mtu ambaye ni maarufu kwa muda huo ambao unamzungumzia. Yeah.
Naona hisi wewe ni star.
Bro, star.
Nimezungumzia kwamba mimi sijakatishwa tamaa na star wa leo, kwamba yep,
Hujajibu swali langu. Wewe ni star.
naweza kuwa star.
Unaweza ukawa no, wewe ni star sasa hivi.
Saizi mimi ni star kwa sababu nimeweza kupata pia bahati ya kuonekana na nili na kufanya kitu kizuri, kufanya kitu kizuri.
Kwa hiyo ukionekana wewe ni star. Ah, sisi hapo wote ni mastar.
Mwanangu,
Wote ni mastar.
hii ni ngoma ya pili. Umeona, na tayari kichupa kizuri kiko hewani, kinaenda fresh kabisa. Unahisi ni nini ambacho unakihitaji zaidi kutoka chini ya lebo yako au kutoka chini ya huu mwamvuli ambao uko unafanya kazi?
Mi ninachokihitaji zaidi sasa hivi ni support kubwa. Yaani nikizungumzia support inamaanisha kwamba support zaidi kwa management yangu na wadau pia ambao wana wadau tofauti ambao wanaweza wakatusogeza kutoka hapa na kufika sehemu fulani.
Okay.
Does it mean unaweza kufanya kazi na other studio yani records?
Yaani
Inamaanisha unaweza ukafanya kazi na maproducer wengine au ndo utabaki kwenye hiyo hiyo lebo yako?
naweza lakini I say mpaka wafike, yani mpaka waje pale kwenye nani uongozi.
Yaani mpaka management ije, kwa sababu ukiwa chini ya lebo ina maana ni hapo hapo tu.
Yeah.
Huwezi kufanya kazi sehemu nyingine, ndio ubaya wa lebo huu.
Oh, I can find out.
Alright, tuenzetu kwenye short break. When we come back in the building, we're killing more time like nobody's business, all right? In the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Chemba. Design kama tunayo topic moja tu mezani kwa siku ya leo, alafu tunataka tuidiscuss. Relax, yani ni topic tu ya kawaida ambayo inaondoa stress kwa muda ambao unao hapo sasa hivi. Labda kama kuna mengi unayawaza, hela haijaingia kwenye account bado, mshahara hujatoka, bosi wako anakutongoza, anakusumbua kila siku, right now is the place to relieve your stress, au sio?
Wale wengine. Yes, twendeni porini alafu tu swali ni kwamba utamchukua mnyama gani alafu uende ukamfetch ukamfuge.
Why imekuja hii topic? Kwa sababu kuna offer ya siku 3 Juni hii, kwenda mbuga za wanyama bure kabisa.
Oh, they offer though.
Ukiambiwa uende mbuga za wanyama urudi na mnyama mmoja umfuge, ni mnyama gani utamchagua?
Leo.
Leo bro.
Eti leo kwamba kesho itabadilika au?
Au unataka uende kesho?
Yaani mnyama ambaye nimchukue afu nimfuge nyumbani
Yani uko tayari kumfuga fresh tu, haina no.
kwenye mbuga ya wanyama, mnyama kiukweli mimi nampenda sana swala.
Swala. Kwa hiyo utakuja nani swala?
Lakini
Bro, nahisi hatokaa sikukuu tu unaweza ukamchinja.
Yes. Anaweza kamchinja. Kwako.
Mwanangu wewe.
Mi tembo bwana.
Kwa nini tembo bro? Unajua tembo mkubwa sana ujue.
Kwanza unamweka wapi?
Tembo nitamtafutia sehemu ya kuishi.
Yeah.
Kwa nini tembo?
Napenda tembo. Tembo kwa sababu tembo cha kwanza mi napenda jinsi alivyo. Alafu vile vile ujue tembo ana power ujue.
Na wewe ulivyo msanii, tembo hapendi kelele, atakuua ndani ya siku 2.
Utisha bro. Mwanangu wewe unahisi mnyama gani ambao uko fresh?
Kwako.
Mimi nachukua ng'ombe pori.
Ng'ombe pori. Bwana eh. Kwa nini ng'ombe pori bro?
Ana makuu, ng'ombe pori hana makuu kama ng'ombe wa kawaida. Tuenda utamchumia majani, utampa ale nini vitu kama hivyo.
Krismasi nini tutamlaza chini fresh.
Krismasi unamlaza chini, mambo mengine yanaendelea.
Naam. Shimii.
Simba.
Simba.
Yes, kuna this videos nazionaga Instagram of this guy anapendaga kupiga selfies na Simba and I'm like, oh my God, I want to do that. Yani mimi with my Simba. Alafu mimi napenda paka. Kwa jamii ya paka wote wanapenda kucheza cheza na kujibaraguza na mtu, mimi I want that. Hebu imagine Simba na yale manywele yake afu anajibebisha kwangu.
Fresh.
Oh, life.
Umetisha sana.
Afu nitakuwa naogopwa sana. Huwezi kuja kunigongea nani kwangu hivi. Simba atakupokea kwanza, afu mimi baadaye.
Matisha.
Kwako?
Mimi nahisi simba pia. Yaani nikienda naweza nikarudi na simba nini mmoja nini fresh.
Ah.
Unajua ukianza kumlea akiwa mdogo anaweza sikuzuru hata akikua mkubwa nini.
Yeah.
Sasa kwa shazoea master yake anamjua master. Anyway, tuende Facebook tuone ni nani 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 wamesema nini na nini na nini na nini.
Philbert Jonathan anasema wa okay, endelea hapo T-boy. Sababu ya macho yangu.
Anasemaje wale tulia basi. Wa ni shamba Muleba Kagera TZ na mpenda nyati kwani akili zake kama za mwanadamu.
Eh. Ah, ni nyani huyo.
Okay? Nyati ya nyati sio ni nyani.
Nyani. Nyani.
Ah, ni ya, ni nyani. Kwa hii.
Okay, Ombeni Eliwaha wa Arusha Monduli, wajanja wote ndani, hakuna kukosa. 5 Select, Tibwa 360 na Vanilla Dama, jikaze. Okay, thank you.
Hatari sana. From Musoma.
Athman Yusufu Kitwara from Musoma, nyanini hiyo? Nyamatare ni CEO wa Tembo.
Nyamatare, yes. Master,
Okay. Binafsi simchukii mnyama, simchukue mnyama yoyote.
Simchukue mnyama yoyote, hao wanyama wenyewe.
Hawa wanyama akili zao wanazijua wenyewe, wanakubadilikia muda wote, uko porini ndio panawafaa. Na Chiki 5 Select Monday to Friday, channel ni moja tu, #EATV umetisha.
True that. So unaweza kadiscuss pia na mtu yoyote ambaye uko naye nyumbani hapo time hapa, au hata ofisini kama uko ofisini right now, au kama umechill na marafiki wapi, tell them ni mnyama gani ambao unahisi yeye anaweza akaenda porini akarudi naye na akaishi naye fresh tu.
Hivi mtu akichagua fisi si anaweza kadhaniwa kwamba mchawi?
Asikachagua bro. Okay, kwa kumalizia tu unaambia nini mashabiki?
Mimi kikubwa nachoambia, naomba tu tusapoti, sisi ni wasanii wapya kabisa. Kwa hiyo ni support kubwa nilikuwa nahitaji kutoka kwao. Kazi yetu hiyo ni kazi ya pili. Kwa hiyo kikubwa ni hiko, tunaomba support kwa wadau. Hivyo tu ya.
Nalo neno hapo bro.
Mi nahitaji support kwa sababu mtu asifikirie kwamba nitaimba nyimbo hizo hizo kwamba za wasanii wengine. Kwa hiyo afikirie kikubwa kwamba mimi nina vitu vizuri ambavyo nimeandaa mwenyewe, sio tena kama niliyoifanya Star wa leo.
Nice. Hapo buda.
Bana, huu ni mwanzo, lakini kuna madude mengi ambayo yanakuja yapo ambayo tumeshayaandaa. Kwa hiyo Watanzania wakae tayari kwa vitu vizuri. Sisi tunategemea hatutawaangusha, tutakuja na vitu vizuri.
Kweli. Tukumbushane tu. Naam, naitwa T360, the best presenter in town kwenye social networks zote, social media zote ni T360. Niko na
Vanilla Dama kwenye social media, especially Instagram. Vanilla Dama, fanya kunifollow, na pia tunatakia heri ya mfungo kwa watu wote ambao wamefunga siku ya leo, na hivi bado muda wa kufuturu dakika kadhaa kama dakika 10 tu hivi.
Bado ili ufike muda wa kufuturu?
So yeah.
No, bado nusu saa nzima.
Nina nusu.
Saa 12:30 tutakupigia.
Mnipigie. Yeah.
Hivi kwa mfano ukilala, swala kizushi tu kwako kabla tujamaliza. Ukilala leo ukaamka unatangaza kipindi cha watoto, utafurahi au utalia?
No, yeah.
Utafurahi.
Yes.
Kuna deal moja nimepata, nitakupa kipindi cha watoto.